Mambo vipi? Tunafahamu siku mbili nyuma, yes, Rais wa Marekani Donald Trump alifanya kikao na Rais wa Urusi Bwana Putin. Mkutano ambao kikao chao kilifanyika kule Alaska nchini Marekani. Lakini kumekuwa na gumzo limetokea ghafla, na gumzo linasemekana kwamba yule aliyokwenda kukutana na Donald Trump siye Putin original. Yule ni kopi ya Putin. Alichukuliwa mtu anayefanana na Putin na kupelekwa kwenye kikao. Putin hakuenda. Watu wanasema hivyo. Watu wanasema wamefanya uchunguzi wake, wamefanya uchunguzi wao, wamekuja kugundua kwamba kuna baadhi some element alikuwa anazionyesha yule mtu alienda kukutana na Trump ambayo sivyo vya Putin. Moja, mikono yake wakati anatembea inaenda yote kwa pamoja. Wakati Putin akiwa anatembea mkono mmoja unakuwa hautembei, mmoja ndio wenye kutembea. Hiyo tukio la kwanza. Lakini tukio la pili, amekuwa waandishi wa habari wakimuuliza swali anakuwa kama hawaelewi, alafu anaonyesha ishara ya kwenye paji lake la uso kama hawaelewi namna gani, vipi mnauliza. Hizi ni elements za sio za Putin. Putin katika maisha yake yote akiulizwa swali akiwa hajaelewa afanyaje, haoneshi reaction yote, hajibu chochote. Lakini huyu alikuwa kila akiulizwa swali anageuka na kukunja paji lake la uso kama hawaelewi, kama hataka kutoa jibu fulani hivi. Umeelewa? Yes. Lakini kitu kingine ambacho kinasema kwamba yule hakuwa Putin ni kwamba, kitu kingine ambacho anasema kwamba yule hakuwa Putin ni kwamba ameongea Kiingereza. Alimwambia next time in Moscow. Kwamba aliongea Kiingereza, alimwambia kwamba mkutano unaokuja bwana tutafanyia Moscow. Kitu ambacho Putin hajawahi kwenda taifa la lolote linaongea lugha ya Kiingereza, yeye akaongea lugha ya Kiingereza. No. Ukiwa unaongea naye Kiingereza, sio kama hakuelewi, anakuelewa vizuri. Lakini kujibu hakujibu kwa Kiingereza. Atakujibu kwa lugha yake, lakini mkalimani wake ndio ate translate. Lakini yule kaonekana anaongea Kiingereza. Sio umeelewa? Ameonekana akiongea Kiingereza. Kitu kingine, wakati akiwa anaongea na Trump alikuwa mtu kama wa mashaka mashaka, wenye kupepesa pepesa macho kulia kushoto muda mwingi. Amekuwa kama mtu ambaye hajiamini. Hizi sifa hizi Putin hana, kwa sababu anajiamini na ulinzi wake. Kwa maana ishara kama hizi watu zinawapelekea kama kuamini kwamba yule hakuwa Putin, bali ilikuwa kopi ya Putin. Na niwaambie ukweli, alishawahi kufanyaga hiki kitu Putin, kuchukua kopi fake Putin kwenda kuwakilisha. Alishawahi kufanya hiki kitu. Kuna nchi moja ya Asia alienda kule, hakwenda Putin, walinzi wake walikwenda fresh mpaka kwenye kikao, na yeye mwenyewe akaamini kwamba yeye Putin huyu, lakini hakuwa Putin. Watu wamekuwa kujua kashaondoka. Sio umeelewa? Kuna baadhi ya tukio ambazo akiwa zilielewelewi huwa haendi Putin. Kwa maana hiyo watu wanasema yule hakuwa Putin. Japo mimi siwezi kutia neno lolote.